Na dakika 8 saa za Afrika ya Mashariki. Sasa tunaingia kwenye mjadala wa tatu na wa mwisho kuhusiana na dhulma za kijinsia na hususan dhulma ambazo zinaendelezwa kupitia teknolojia. Hapa kwenye studio siko peke yangu, ninao wageni wawili. Ninaye Lawrence Nyananga, yeye ni mwanaharakati. Karibu sana Lawrence. Na pia tunaye Zipora Kamau, yeye ni mwathiriwa, atakuwa anatuelezea mengi kuhusiana na kisa chake na jinsi labda vile amejifunza kutokana na kile alichokipitia na jinsi anavyowasaidia wengine wasianguke kwenye mtego kama huo. Karibu sana Zipora. Tutaanzia hapo Zipora, tupe kisa chako.
Kwa majina naitwa Zipora na nilikuwa nimewania kiti cha Member of County Assembly, Kabete Sub County. Na wakati ambapo niliwania nilipata kupitia dhulma ya kijinsia kupitia mtandao, kwa sababu nilipata picha zangu zimechukuliwa, uso wangu umeenda umewekwa kwa mwili ya mtu mwingine kwenye kilabu na nimekalia mwanaume na hizo, yes, ilikropiwa ikapelekwa hapo.
Ni ile inaitwa crop.
Sasa nikaonekana kuwa nilikuwa kwa kilabu nikikunywa pombe na kukalia mwanaume mwingine ambaye sio mume wangu. Kwa hivyo kwa hizo mitandao walikuwa wanasema sasa huyu ndio kiongozi ambaye mnataka awe kiongozi wenu huku Kabete. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiliweza kunipatia hofu nyingi sana na pia kwa familia yangu. Kwa sababu kuenda kueleza familia ya kuwa hizi picha si za ukweli ni kitu ambacho kimekropiwa, ilikuwa kitu ambayo pia iliwasumbua sana mentally, kwa sababu walishindwa kama ni siasa iko hivi na kama tumeanza saa hii, sasa by the time tumalize itakuwa imeenda aje.
Na ndio sasa mwanzo wa safari.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kilituadhiri sana kama familia na pia mimi mwenyewe, kwa sababu wakati ambapo niliona hizo picha nilikaa kama wiki 2 bila kuenda kwa ground kufanya campaign. Nikarudi nyuma nikakaa kwa nyumba, kwa sababu nilikuwa naona nikitokea hivi watu watakuwa wameona hizo picha na watakuwa already wamenijudge. So nilikuwa nasikia kabisa sina uhuru wa kuenda kufanya hizo campaigns. Na pia kwa sababu mimi ni kiongozi wa kanisa, nilikuwa naona sasa watu watasema aje pia kanisani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilinisumbua sana kwenye akili yangu na nikaweza kukaa sana bila kutoka. Na wakati ambapo nilifikiria sasa wacha nitoke niende nikapatiane ripoti kwa police station. Wakati nilifika hapo waliniongoza kwa the gender desk, na officer ambaye alikuwa kwa gender desk aliniambia sasa sisi tutakusaidia vipi? Huyo mtu mwenye ameandika hatuna majina yao. Kwa hivyo una expect sisi tutawajua aje? Kama wewe mwenyewe hujui ni nani, sisi tutawajua aje? So alinipatia option ya kutoka kwa social media platforms. Akaniambia wacha kuingia kwa hizo mitandao, picha zako enda uhakikishe umezitoa zote, yani usionekane kwa hiyo mitandao na hakuna mtu atakusumbua. Which is not a long term option. Hiyo ni kitu ambacho ni ziko already na watu wengine.
Kwa sababu tayari picha zenyewe ziko na watu wengine.
So nikasikia roho yangu imeshushwa sana, kwa sababu hapo ndio nilifikiria nitapata usaidizi. So hiyo ni kitu ambayo inaathiri watu ambao wako kwa public sana. Unapata mtu hata kama ako na potential, unapata anarudi nyuma. So ni kitendo ambacho kiliniathiri sana.
Asante sana Zipora, na asante pia kwa kusimulia hilo. Huu ni mwanzo tu, tutazungumzia mengi. Lawrence, umesikia kisa cha Zipora. Yeye ni mwanamke, alikuwa anawania nafasi ya uongozi, hata hakuwa anasubiri kuteuliwa. Yeye alikuwa anataka kuingia kwenye debe, alikuwa amejitolea kama jinsi wanawake wanaendelea, tunaendelea kuhimizwa na kupewa changamoto kila wakati, tusisubiri tu kuteuliwa, tujitokeze. Hiyo ni aina moja ya dhulma ambayo aliipata mtandaoni, imetekelezwa kupitia teknolojia. Wewe kama mwanaharakati, tueleze aina za dhulma ambazo zinatekelezwa ama zinaendelezwa kwa watu wa jinsia ya kiume, ya jinsia ya kike na hata watoto mtandaoni.
Asante sana. Kwanza niruhusu niseme pole sana.
Asante.
Mimi ni mwanaharakati na tunashughulikia maneno kama haya. Dhuluma za kijinsia haziendi kila wakati kwa wanawake peke yake. Inagusa mtoto, inagusa wazazi na mwanamume pia.
Mwanamume.
Ile aina ambayo tunazungumzia wakati huu ambayo imejitokeza kulingana na ama kutokana na teknolojia, Ni aina ya mwisho saa hizi. So hatuwezi sema haswa ni aina ya mwisho, bali ni ile aina ambayo tunazungumzia kwa wakati huu ni ile ya teknolojia, kwa sababu wakati details zako ama wakati stakabadhi zako ama wakati mambo yako, tuseme picha ama vipi imechukuliwa na mtu fulani ikawekwa kwa aina fulani jinsi iliyofanyika kwa dadangu pale, ikatumika pale. Yule ambaye anatumia kama perpetrator kwa kimombo atatumia kwa sababu kuna vile anataka utii amri fulani, kuna vile yale ambayo anataka uyafanye ndiposa wapate kufanya nini, kukusamehea ama kukuacha. So unakuwa ni kama umekuwa mtumwa wa yule ambaye akona details zako ama vitu zako. So sisi kama wanaharakati, kesi kama hizi tumezipata na tunashughulikia kwa kuunganisha polisi pamoja, kuleta wale ambao wanafanya uchunguzi, DCI pamoja, ili ndiposa tupate a common ground ya kuwa na safe space kwa wale victims na hata kuwalinda baada ya hiyo. Yes.
Asante sana. Na jinsi ambavyo pia Zipora ameeleza kisa chake ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa ameweka picha zake kwenye mtandao wake. Ulikuwa ni mtandao wa Facebook?
Yeah, wa Facebook.
Kwa sababu pale kila mtu ako na uhuru wa kuweka aina yake ya picha, bora yeye nafsi yake imeridhia. Lakini sasa picha zake zikatumika visivyo.
Yes.
Ni aina gani nyingine ambayo inajitokeza sana mtandaoni?
Mtandaoni, apart from kutumia picha za mtu, mtandaoni unaweza pata kwa mfano ujumbe ya kwamba labda mtoto wako umechukuliwa mahali, tuma pesa fulani ndiposa tumwachilie. Hiyo ni dhuluma. Wakati ambapo kwa mfano mtu ametumia picha yangu akaweka kwa mfano jinsia tofauti, mimi ni mwanamume, nafanya kitu fulani, alafu pale ifike mtandaoni ya kwamba sasa nimekuwa msichana, wamenirembesha wakaniwekea hizo vitu zote.
Hata mavazi yamebadilishwa.
Hiyo ni dhuluma. Hivyo basi dhuluma ya sahihi si ya vita, ni ile bora tu mtu amechukua labda picha ama any information ya mtu fulani itumike pale mtandaoni kwa minajili ya kukuweka ile uwe mateka ya yule ambaye anatumia stakabadhi zako ama picha zako, basi hiyo ni dhuluma. Yes.
Na wanaotekeleza uhalifu huu ama uovu huu ni akina nani? Labda kama Zipora, sasa baada ya muda, baada sasa mahali ambapo sasa ulikaa chini sasa akili zimetulia, ulipata kujua ni nani alikuwa amefanya hivyo?
Sikupata kujua ni nani, lakini kwa vile ndugu yangu hapa amesema ni kama kushikwa mateka, kwa sababu wakati ambapo nilisema ninawania kiti, nilitumiwa delegation ya kuniambia kuwa nisiwanie hicho kiti cha MCA, ya kuwa niende kwa viti ambazo tumetengewa kama wanawake, kama ile ya women rep. Na wakati ambapo nilikataa, nikasema mimi nasonga mbele kwa sababu mimi niko na ile sababu ambayo inafanya nitake kuwania hiyo kiti ya MCA. Nikasema kwa hivyo sitaenda kwa kiti ingine. So hapo ndio masaibu yangu yalianza, kutumiwa watu, kuwekwa kwa hiyo mitandao, a whole WhatsApp group ikacreatiwa ya kuongea maneno zangu, kuongelea familia yangu na vitu kama hizo. Kwa hivyo vile ambavyo nilikaa chini niliona ni wapinzani wangu, lakini sikuwahi jua ni mgani.
Huwezi jua ni nani haswa.
Huwezi jua ni nani. Na hiyo ndio kitu inaumiza sana. Hii maneno tunasoma pia inaumiza, lakini inachoumiza sana ni kwa sababu hujui ni nani ametuma. Hujui kama ni mtu ambaye yuko kwa timu yako, ambaye ni anajifanya mko pamoja, ama ni rafiki yako, ama ni relative, ama ni adui yako. Yani uelewi ni nani. Kwa hivyo hiyo kitu pia inakuuma. Kwa sababu kama hii dhulma ingine ya physical pia nilipitia. Lakini hiyo nilijua ni nani na nikamuona na akashikwa. But hii ingine sasa hakukuwa mtu ambaye alishikwa. So psychologically bado inaendelea kutocha mtu kwa sababu uelewi nani amekufanyia hayo maneno.
Lawrence, pia sasa wewe kama mwanaharakati, kwa sababu sasa wengi aina kama hiyo ambayo Zipora alipitia ni kitu ambacho hata mwenyewe akitoka kwenye akifunga akaunti yake ya Facebook tayari maelezo yamesambaa, tayari picha imesambaa. Sasa wengi wasaidike vipi?
Inakwanga saa zingine ni tunaweza sema ni changamoto kubwa sana, sababu tuseme picha yako imewekwa na mtu ambaye tukifuatilia na polisi inatoa ya kwamba ako Canada kwa mfano ama ako Dubai, lakini saa zingine kumbe yuko hapa Kenya na sisi, lakini namba inasema ako Dubai. Mtandao kama Facebook kwa mfano ni kitu ambacho si ya Wakenya. Hivyo basi sheria yetu haiwezi ikasema kwa mfano to regulate. Sheria zetu hazifiki pale. Kuna mahali inafika sasa hatuwezi piga hatua kusonga mbele. Wakati tunatumia for example WhatsApp, si yetu ya Wakenya, kuna mahali tunafika. Hivyo basi wakati vitu kama hivi vinafanyika, ama tuseme umetumiwa ujumbe ule wa kuhatarisha maisha, tuseme kwa mfano stakabadhi ama information kukuhusu imetolewa, inakuanga ni changamoto, inakuanga ni changamoto kubwa sana.
Bado hapo tukisalia kwenye changamoto. Sasa bado nikisalia kwenye hicho kisa cha Zipora. Sasa wakati kilipojitokeza, kama ulivyotueleza uko na familia, ilikuwaje sasa hata kumweleza, hata kabla ya kwenda hata kueleza kama ni dada zako, mzazi, iwa ni mama ama ni baba, mume wako na watoto?
Mume wangu kwanza nilipomwambia nataka kuwania kiti, alikuwa very against it. Kwa sababu alikuwa ananiambia sasa wewe unajua hii familia yetu vile tunakuanga tuko private na hatupendi mambo mingi. Sasa ukiingia kwa hii siasa si tutakuwa na nini, tutapakwa matope sana. So nikamwambia hapana, itakuwa tu sawa. Sasa hii kisa venye kilitokea, kuenda kumwelezea ilikuwa shida kubwa sana. Kwa sababu yeye alikuwa for the idea you just drop it sasa, wacha tukae hivyo bila. Kwa sababu si kama ni kazi si uko nayo, kama ni nini si unafanya biashara zako. Kwa hivyo wachana hii kitu ambayo itakuja kutuharibia familia yetu. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia kilimfanya asikie vibaya kuona picha za mke wake, ingawa alikuwa anajua ni Photoshop, but kuona picha zikiwa zikisambazwa hivyo na yale maneno ambayo alikuwa anafuatilia ilimuumiza sana. Including hata watoto wangu, kwa sababu wakati huo nilikuwa niko na mtoto ambaye alikuwa already ako tech savvy, kwa hivyo ako kwa mitandao. Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kama tunaweza hama tutoke kwetu, na ni mahali ambapo tunakaa tumejenga. So yeye alikuwa ananiambia, "Mom, can we move out of this place?" Kwa sababu pia alikuwa anasikia hiyo maneno imemuadhiri.
Ilikuwa labda inamwathiri vipi? Ilikuwa tayari habari zilikuwa zimeenea shuleni, akienda shuleni labda watoto wanamsema ama haswa ilikuwa ni vipi?
Ni huku nyumbani, kwa sababu shuleni yeye ako kwa University of Nairobi, so hakuna watu wana nini, but huku nyumbani akitembea hivyo anaona ni kama watu wana mpoint. So alikuwa anasema hiyo kitu inamuumiza sana.
Na sasa uliendelea bado kusalia pale kwenye mtandao wa kijamii ama uliamua?
Sikuendelea kwa mtandao, niliamua wacha hiyo kampeni nifanyie tu nini kwa ground peke yake. Lakini wakati ambapo tulimaliza kampeni zetu, iko kikundi ambacho kinasaidia wamama kilituita na tukawa tunafundishwa mambo ya online gender based violence. Jambo ambayo nilikuwa nasema kama tungefundishwa mbele, iko vile ambavyo ningeweza kujikinga. Kwa hivyo wakati huo walipotuita, walituhimiza sana turudi kwa mitandao, tufanye kazi zetu ambazo tulikuwa tunafanya kwa mitandao, na wakatuonesha jinsi ambavyo tunaweza kujiprotect kutoka na such trolling na kama sharing of information, kama passwords, kuweka password mzuri kwenye mitandao yako, na kuhakikisha kuwa ile information ambayo unapatiana ni ile information ambayo haiwezi kukuhurt. Yeah, so walitufundisha mambo mingi sana na ndiposa nikaweza sasa kurudi kwa mitandao.
Pia utakuwa unatueleza mengi kuhusiana na aina ya mafunzo ambayo mliweza kupokea na ni wakati upi mwafaka wa kuweza kupata mafunzo kama hayo. Lawrence, sasa bado nikisalia kwa sababu unapokea aina ya visa vya aina nyingi vya aina hii, na ni vipi ambavyo ama ni athari zipi ambazo zimeweza kushuhudiwa na ambazo wewe umeweza kukumbana nazo kutokana na vile visa ambavyo unavipata kutokana na dhulma za aina hii kupitia mtandao, kupitia haswa teknolojia, kwa sababu kadri muda unavyoendelea kusonga ndivyo mtandao, teknolojia inaendelea kukua hata zaidi na wengi wanakumbatia.
Ni kweli kwamba teknolojia inakuwa jinsi siku zinavyosonga. Kwa sababu mfano wa saa hii tunasoma CBC. CBC is purely technology.
Hivyo basi hata kama tungesema ya kwamba teknolojia iko na madhara, hatuwezi kuipuuza ama kuikataa. Wakati mtoto anapoenda pale, kuna zile sites ambazo anafika, kuna zile picha ambazo tunapata saa zingine mtoto anaona, kwa mfano the nudity. Anaona picha labda ya mtu akiwa uchi ama akiwa wapi. Picha hizi anavyozidi kuziona atazidi kuzitaka na kuziona zaidi. Wakati haya yanafanyika, kuna wale ambao tunasema ni walemavu. Mtoto kwa mfano akiona kitu kibaya kimefanyika pale, anaweza ripoti kwa mama ama ambie baba. Kama hajaripoti basi atakuwa pale. Yule mlemavu akiona haya, yeye unapata hawezi kuripoti kwa sababu labda amechanganyika, hakuna shida ya kuongea, hawezi akaongea, labda saa zingine hawezi hata kuandika. Sasa yeye atakuwa pale peke yake. Huyu mwingine akona uwezo wa kuongea na kuzungumza, ataripoti. Tunapata yule mama ambaye picha zake zimetumiwa zikatumika pale. Kuripoti kwa polisi, polisi wetu, their training haina ile ufundi ya kusema kwamba tuna ujuzi wa kufanya investigation wa mambo kama haya. Kufuatilia kesi kwenye mtandao kwanza, inachukua karibu siku 1000 ili uchunguzi ukamilike.
Hiyo ni zaidi ya miaka 2.
Hiyo ni zaidi ya miaka 2. Period hii yote mtoto labda ambaye alikuwa amedhulumiwa na baba ama na mama ama na mtu fulani bado yuko pale. Unapata saa zingine tunaposhikilia zile kesi na kuripoti kwa polisi, baada ya miaka, si hata miaka, baada ya mwezi mmoja familia imejitoa kwenye ile kesi. Sasa ni wewe mwenyewe umebaki na ile kesi. Wewe hauna zile backup ya kupatiana ile kesi ili isonge mbele. Unapata kesi imekufa.
Na hiyo familia ni kukatia kidogo, mbona familia inajitoa kwenye hiyo kesi?
Tatizo kubwa ni kwamba tuseme ni poverty ama sijui ni vipi, ama kutaka pesa zaidi. Sababu unapata wale ambao ni wanafanya vitendo hivi baada ya kufanya ama kudhulumu, kwa mfano mtoto mdogo, wanakimbilia wale familia na kuwaketisha chini ili wapate kuongea. Baada ya kuongea, anawaambia mfano nitawapatia pesa kiasi hiki. Wakishaelewana kivyao, unapata wazazi wamejitoa kwenye ile kesi. Mtoto ambaye alikuwa amedhulumiwa anakataa, si yeye alikuwa amedhulumiwa, anabadilisha maelezo.
Anabadilisha maelezo.
Wakati mwingine pia unapata sisi kama community tunaangalia maneno haya vipi. Kisa hiki kimefanyika, unapata community wamekuja pamoja, wanasema jambo kama hili ni jambo dogo, sisi wenyewe tushughulikie hapa. Kijiji kizima kimekuja, wamekaa chini, wanashughulikia. Unapata kesi haiwezi ikapiga hatua. Mwanamume mkubwa kiasi changu wamedhulumiwa. Ukijaribu kusema unaambiwa, wewe mtu mkubwa, bibi anakupiga vipi? Mtu mkubwa, picha yako ikitembea nje, shida iko wapi? Mtu mkubwa, stakabadhi zako zikipatikana mahali hapa, shida iko wapi? Unapata kwamba mwanamume hawezi akajisemea, hawezi akaongea pale, itabidi ajiconsole, ajikae tu pale. Ile process ya kukaa ndio hiyo stress imeingia, desperation imeingia, unapata labda amekuwa na mental health problem, amekuwa na shida ya kiakili. Baada ya kuwa na shida ya kiakili, tena community inakuja kusema hii si mental health, hii ni labda Onyango mahali fulani amekuendea kwa mganga. Unachukuliwa unapelekewa kwa nabii, ama unachukuliwa unapelekewa kwa wale ambao mchawi fulani ambaye kuna ujuzi wa mganga fulani ambaye kuna ujuzi wa kutengeneza ile jambo.
Mganga.
Unafika pale shida zinaongezeka zaidi. Unapata labda mtu sasa amefanya nini? Amekufa, ama sasa hiyo shida ya kiakili imeongezeka zaidi, hata imekuwa hata mbaya zaidi.
Imekuwa hata mbaya zaidi.
Maneno kama haya saa zingine zinafanya hata kazi zetu sisi wenyewe kuwa ngumu, sababu the community alone is not receptive. The church, kanisa ndio wale wameungana na wale. Hii ni kesi ya mental health ambayo tunafaa kupeleka kwa yule mtaalam ambaye anashughulikia na haya, lakini wao wanasema ni uchawi, urogi ama vipi. Familia yetu ya mtoto amedhulumiwa, mama amedhulumiwa, wao washakimbilia chini, washakaa, mkutano umeitwa, wao sasa wanashughulikia ile case at their family level.
Ishatolewa, wamejitoa. Sasa sisi wengine pia tunakuwa na changamoto kama hizo.
Kwa kweli umeeleza vizuri changamoto ambazo pia mnakumbana nazo wakati mnajaribu kutafuta haki, haswa kumsaidia huyu mwathiriwa.
Yes.
Zipora pia nikija kwa sababu pia ningetaka kufahamu sheria inasemaje na imefikia hadi wapi ili kumtetea yule mwathiriwa. Zipora, kupitia yale mafunzo, kwa sababu nasema kwamba baadaye kuna kikundi fulani ambacho kiliwapa mafunzo na ukaona iwapo ulikuwa umepata haya mafunzo kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa, ungekuwa uko katika mahali pazuri, ungekuwa kwenye nafasi nzuri.
Yeah.
Ni aina gani ya mafunzo ambayo mlipata? Na bado ukiwa pale kwenye hayo mafunzo, ilikuwa tu ni nyinyi ambao mnatamani kupigania nyadhifa za uongozi ama pia kulikuwa na watu wa aina nyingine?
Okay. Mafunzo tulipata tofauti na tulikuwa wanawake ambao walikuwa wamewania viti na pia wanawake ambao wangependa kuwania viti, especially young women in politics. Kwa hivyo hao ndio tulikuwa tunafunzwa na tulifunzwa mambo mingi, na ya kwanza ni ku-identify the forms of harassment. Kwa sababu kuna kama trolling, hiyo ambayo ni kushinda kama unafuatwa kwa mitandao yako, stalking, doxing ambayo information yako imetolewa kama vile ambavyo watu wa siasa walikuwa wanasalimiwa juzi. Namba zao zinapostiwa, alafu kisha kila mtu anamtumia message, hiyo ni doxing. Alafu kuko na zile deep fake videos ambazo unaona kabisa ni kama ni video ya ukweli.
Sio kweli.
Wewe mwenyewe hata wewe unajishuku, unashindwa hapa nilienda lini?
Unaona tu nikiangalia na mimi ni mimi huyu kweli.
Ni mimi huyu. So kuna hiyo deep fake. Kwa hivyo walitufundisha ya kuwa tunaweza kujiprotect kwa kukua na zile wakati tunaingia kwa mitandao, kwa sababu kuna watu ambao wana hack mitandao yetu, ndio wanaweza kupata information yetu. Sasa walitufundisha kukuwa na two factor authentication, ya kuwa kama tuseme kama kwa Facebook, kabla mtu ahack Facebook yangu, hiyo message itakuja kwa simu yangu iniulize nini code, inatuma code fulani. Kwa hivyo hapo ninajua iko mtu anajaribu kuhack mtandao wangu, sasa ninaenda nina change the password. And then kuko na hiyo ya kuweka password ambayo ni password yenye mtu hawezi fikiria. Unaweka mpaka characters kama at ama exclamation mark, unaweka namba ya tuseme capital letter, small letter hivyo. Then tulifundishwa kuhusu blocking, kuhusu kublock watu. Kama unaona huyu mtu anakuletea nini, una block tu.
Kama una mshuku fulani.
Kama unamshuku, unaenda una block pale kwa mtandao na una report. Kwa hivyo hizo ni jinsi ya mambo ambayo walitufundisha yenye tunaweza pia kusaidia na pia kutopost picha zetu ambazo hatuwezi taka zikue pale kwa mitandao, kama tuseme hata ya familia, picha ya familia, ya watoto.
Kama zipi? Picha ya watoto.
Tuseme maybe mko mahali umeenda in a swimming costume or something. Kama hutaki kutroliwa, then you need to also protect yourself. Ndio information yako iache kupatikana pale. Na walitufunza pia kuhusu digital footprint, mambo ambayo tunayaandika kwa mitandao, ya kuwa hata miaka 10 ikikuja hiyo, the internet never forgets. Kwa hivyo hiyo story yako itakuwa kama uko young women, kama venye tulikuwa nao wadogo Gen Zs, walikuwa wanaelezewa kuwa kile ambacho una post kwa ile mitandao, hiyo kitu itakuhound. So angalia nini yenye unataka kuweka kwa mitandao ama yenye unataka kuweka pale nje watu wakujue. So hiyo ni kitu inaitwa digital footprint. Jambo lingine ambapo walitufundisha ni kukuwa na self care. Wakati ambapo tunazima mitandao yote, unazima simu yako, unaenda kama ni massage, unaenda kama ni spa, vitu kama hizo, ama unaenda tu for a walk.
Wakati wako
Unakuwa tu na wakati wako ambapo hauko kwa mtandao kuona vile ambavyo watu wanasema. Na wakatuambia asubuhi mapema, tuko na tabia ya watu kuamka unachukua simu yako. That's the first thing watu wanafanya. Lakini walikuwa wanatuambia ndio ukuwe na siku mzuri ambayo yenye utakuwa even mentally sound, wacha kuchukua hiyo simu, fanya a bit of meditation ama kama ni kuomba asubuhi. Lakini ukiamka ukichukua simu unaanzanga siku yako na kuona unapatana na vitu sasa siku yako inachanganyikiwa.
unapatana na vituko pale tu mwanzo tu wa siku.
So walitufundisha hayo mambo.
Na pia wakati ambapo tulitoka hapo ndipo tuliweza kuenda sasa pia kwa mashule, kwa sababu tulirealize hii kitu lazima tuanze kufunza watoto wakiwa.
Haya, shikilia hapo, shikilia hapo kwa sababu mambo ni mengi ya kuzungumza, haswa tukiwalenga hawa wanafunzi, kwa sababu hata yule mtoto yuko katika shule ya chekechea siku hii anajua kutumia simu pamoja na tarakilishi.
Aha. Sawa sawa.
Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutakuwa tunarejea kwenye sehemu ya mwisho tukizungumzia jinsi hata ya kuwalinda na kuwasaidia wanafunzi, ima wako katika shule ya msingi, ya sekondari, vyuo vikuu ama ndio sasa wameanza kufanya kazi pamoja na kuanza mahusiano. Mtazamaji, usiende mbali.
Welcome to iVibe Africa, your best African entertainment platform.